Ni mama yetu kweli? Huyu mama yake Abduli tu. Magufuli hakuchukua muda mrefu sana kama mnavyofahamu, lakini hiyo miaka yake sita, hiyo miaka 6 ya Magufuli inaendelea kututesa mpaka sasa hivi kama nitakavyo waelezeni hapa muda mfupi ujao. Sasa Magufuli alipokufa akaingia mama huyu ambaye ana wasiwasi kwamba hakuna Mtanzania anayemfahamu, na kwa sababu hatumfahamu inabidi aweke picha yake katika kila kona na katika kila mlingoti wa umeme. Aweke picha katika kila mtaa na katika kila eneo la wazi, ili ukiangalia kushoto unakutana na nani kama mama, ukiangalia kulia nani kama mama, ukiangalia juu nani kama mama, mbele nani kama mama, nyuma nani mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi. Hamumfahamu, ana wasiwasi kwamba hamumjui. Ndio maana picha kila kona. Sasa kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Kama ingekuwa picha tu isingekuwa shida sana. Hizo picha hizo zinaficha uchafu wa kutisha, zinaficha ufisadi wa kutisha. Ndani ya miaka 3 hii, huyu mama huyu, napendekezeni kwenu msiache kuziangalia hizo picha, lakini mfahamu maana ya hizo picha sawa sawa. Msiache, zitazameni sana, lakini nawaombeni msiache kuto kufahamu maana yake. Ndani ya miaka 3 huyu mama ambaye ana wasiwasi kwamba hatumfahamu, ndio maana anatuwekea mapicha kila mahali, ameuza bandari zetu zote kwa Waarabu wa Dubai. Zote. Wameanza na Dar es Salaam. Mkataba unasema bandari zote za baharini, za maziwani, za nchi kavu. Hizi bandari zilianza kujengwa na Wajerumani. Hii bandari ya hapa ilijengwa na Wajerumani, ikarithiwa na Waingereza. Tukapata uhuru, akaichukua baba wa taifa miaka 24, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Hakuna mmoja wao hata mmoja katika hao, tangu Wajerumani mpaka Magufuli, aliyewahi kusema hatuwezi, serikali haiwezi kuendesha bandari hizi. Huyu mama hakumaliza mwaka akiwa madarakani akasema sisi hatuwezi kuendesha hizi bandari, tuwalete Dubai Port World. Dubai Port World inamilikiwa na serikali ya Dubai, ni kampuni ya serikali. Serikali ya Tanzania inasema sisi hatuwezi kuendesha bandari zetu, tulete serikali ya Dubai ituambie, ituletee kampuni yake ije ituendeshe bandari zetu. Hata mwaka haukupita. Nyerere hakufanya hivyo, na alikuwa madarakani miaka 24. Mwinyi alikuwa madarakani miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli miaka 6. Huyu mama ndani ya mwaka mmoja kafanya udalali wa bandari za Tanzania Umri wa zaidi ya miaka 120 zilianza kujengwa na Wajerumani. Narudia sasa, mengine ameyasema baba askofu hapa, sio tu bandari, na bandari alizouza ni za kwetu, ni za Tanganyika, sio za kwao, sio za Zanzibar. Ukweli kikatiba, huyu ni rais wa Tanganyika. Zanzibar ina rais wao. Zanzibar ina rais wao, si anaitwa Mwinyi? Na kwenye katiba ya Zanzibar wanasema rais wa Zanzibar ndiye mkuu wa nchi ya Zanzibar na ndiye anayepigiwa mizinga 21 siku ya uhuru wa nchi yao. Sawa sawa. Kwa huyu ni rais wa Tanganyika, ni wa Kizimkazi, ila ni rais wa huku. Sawa sawa sawa. Hawezi kuuza eka moja Zanzibar, hana mamlaka hayo. Hawezi kuuza nusu eka Zanzibar, hana mamlaka hayo. Anaweza kuuza kila kitu huku. Sasa ameuza bandari, ameuza hekta milioni 8.1 alizosema baba askofu kwa kampuni hiyo ya Dubai. Nyingi, kuna nini Dubai? Huyu mama atuambie, hawa watu watuambie, kunani Dubai? Hii kampuni Blue Carbon ya Dubai imeuziwa hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania ili wafanye biashara ya carbon. Wakifanya biashara ya carbon, watakaotajirika ni wao. Sisi tujiulize, tumuulize huyu mama, manake anapotezea na haya mapicha haya. Kazi ya haya mapicha haya ni kutupotezea ili tusijue cha kuuliza. Tuangalie hizo picha alafu tumuulize, wewe mama unayetutazama katika kila kona ya nchi hii sasa hivi, tuambie hiyo biashara ya hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania na hawa Waarabu wako, hebu tuonyeshe mkataba wake. Sheria ya Tanzania iliyotungwa wakati wa Magufuli inasema ukifanya biashara ya rasilimali za asili za nchi hii lazima upeleke mkataba wake bungeni. Tunataka upeleke huo mkataba bungeni wa hekta milioni 8 za misitu ya Tanzania, ya Tanganyika, sio ya Zanzibar. Mnanielewa? Kazi yake sasa ni kuuza chochote kilichobaki ambacho hakuuza Mkapa, hakuuza Kikwete na hakuuza Magufuli. Magufuli hakuuza, alivimiliki vyote, alifanya vyote mali yake. Hakuuza, hakuwa anapenda wageni. Si tunafahamu? Mnanifahamu? Huyu sasa anauza kila kitu sasa kilichobaki, sio misitu tu. Sasa yuko kwenye viwanja vya ndege. Wiki mbili zilizopita, na haya mambo mnaweza msiyafahamu kwa sababu magazeti yote, vyombo vyote vya habari vya nchi hii wamenunuliwa na pesa za hizi biashara haramu hizi. Kwa hayaandiki mambo ya maana. Magazeti hayaandiki, televisheni hazitangazi. Wiki mbili zilizopita mamia ya wanavijiji katika vijiji 9 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, KIA, uwanja wa serikali, vijiji 9 vimebomolewa nyumba zao, vimebomolewa kabisa usiku na mvua inanyesha. Maelfu ya watu wanalala nje, wana watoto, Wazee, kina baba nje, ili kukabidhi sio uwanja wa ndege wa KIA tu, na maeneo yote yanayozunguka karibu mpaka Nduruma kwa mnaofahamu Arusha sawa sawa, kukabidhi kampuni ya Oman inaitwa Oman Airports Management Company ya Oman, ya Muscat Oman, ili iendeshe uwanja wa KIA na ijenge mahoteli na maeneo mengine ya nini, watu watengeneze pesa kwa possibly maelfu ya watu wanalala nje wiki mbili zilizopita, kwa sababu huyu mama anafanya ukuaji sasa wa viwanja vya ndege. Na mnafahamu Wamasai wanaondolewa kila mahali waliko. Tangu mwaka jana kuna kampeni inaendelea, vita inaendelea Umasaini, Ngorongoro, Loliondo. Kuna watu zaidi ya 200,000 wanaoishi mitaa ile, wanaambiwa wahame, wahame kwenye ardhi yao. Ni ardhi yao, kama Dar es Salaam ilivyo Wazaramo na Washomvi, kama Kilimanjaro ilivyo ya Wachaga na Wapare, na Singida ilivyo ya Wanyaturu na Wanyiramba na Wagogo na wengine, na Shinyanga ni ya Wamasai na ya Wasukuma na wengine. Ngorongoro ni ardhi ya asili ya Wamasai. Wanaondolewa kwa mamia ya maelfu, wanaondolewa Ngorongoro na Loliondo, wanapelekwa Handeni, mahali panaitwa Msomera. Kutoka Ngorongoro mpaka Msomera, ukiangalia kwenye Google, angalia kama una Mchina hapo, kama una Tecno, angalia umbali kati ya Ngorongoro na Msomera Handeni, kilomita 547. Unaondoa watu kilomita 547 kutoka ardhi yao ya asili, wapeleke mahali ambapo umenyang'anya watu wa hapo ardhi yao. Msomera ilikuwa mali ya watu wengine, hao wenyeji wamenyang'anywa, wanaletwa Wamasai wa Ngorongoro ili ardhi yao ya asili Ngorongoro, huyu mama na mashoga zake wajenge mahoteli, watu watengeneze pesa. Wamasai mkafie mbali huko. Haya yamefanyika ndani ya hii miaka mitatu ya huyu mama. Juzi kuachia jana, juzi kuachia jana imekuja taarifa kwamba kuna vijiji 19 wilaya ya Simanjiro. Kwa mnaofahamu Simanjiro iko Manyara, inapakana na hifadhi ya taifa ya Tarangire. Hifadhi ya taifa ya Tarangire ni ardhi ya asili ya Wamasai. Waliondolewa kwa nguvu Tarangire ilipotengenezwa hifadhi ya taifa, wakasukumizwa huko waliko sasa hivi. Sasa juzi kuachia jana, wakazi wa vijiji 19 wanaambiwa wahame, maeneo yao yachukuliwe. Wenye kutengeneza pesa watengeneze pesa, na watakaotengeneza pesa sio Watanzania na certainly sio Wamasai. Ni kazi ya miaka mitatu ya huyu nani kama mama. Ukweli ni kwamba nani kama mama huyu? Nani kama mama huyu? Na huyu ni mama yetu kweli? Huyu ni mama yetu kweli? Huyu ni anaweza akaenda Kwa Wamasai wa Tanzania akasema mimi mama. Huyu mama yake Abduli tu.